Kwa wakati wako unaweza kusoma zaidi, lakini mimi wacha nifikishe hapo. Nitataja baadhi ya kule tulikopitia na kwingine tusikopitia, lakini naamini ya kwamba tutaandamana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, sio jambo la kawaida kumpata mtu mcha Mungu. Mara nyingi unaweza kukuta ya kwamba watu wapo wengi hata mahekaluni, lakini mara nyingi ukitafuta wacha Mungu unakuta ni wachache mno. Hasa kule kuna wingi wa watu, utakuta kwamba wengi waliojificha humo ni watu wasiomjua Mungu wala watu wasiomcha Mungu. Unaposoma andiko hili, tunaambiwa ya kwamba huyu mtu aliyeitwa Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwenzake aliitwa Penina. Na tunaambiwa ya kwamba Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakufanikiwa kupata mtoto, na tunaambiwa ya kwamba sababu ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa amefunga tumbo la Hana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wakati mwingine ni vizuri kuelewa kabla haujaanza kukemea na kuita vitu mapepo, ni vizuri kuchunguza na kuchambua. Yamkini Mungu anaweza kuwa ndiye aliyesababisha jambo hilo na wewe ukafikiri ni pepo. Sio kila kitu ambacho kinaonekana kibaya husababishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na haswa watu wa Mungu wanapaswa waelewe ya kwamba Mungu wakati mmoja ama mwingine ataruhusu upitie kwenye mapito fulani akiwa na kusudi la kujua moyo wako na kujua msimamo wako ndani yake ulivyo. Haleluya. Na kwa hivyo unapopitia mambo yawe magumu yawe mepesi, sio kwamba Mungu amekutelekeza, na sio kwamba Mungu hakuona, na sio kwamba Mungu hakuhusika, lakini hakuna jambo hata moja hufanyika nyuma ya ufahamu wa Mungu. Mungu anayaona yote na anayajua yote. Haleluya. Mapito unayoyapitia Mungu anayajua yote. Hali yako unayoipitia hivi sasa Mungu anaijua yote, na Mungu anajawabu. Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu mama ambaye anaitwa Hana alikuwa anapitia hali ya kejeli. Alidharauliwa kwa sababu ya ule utasa, alidharauliwa na akachukiwa, lakini yule mwenye kumchukia ambaye ni Penina hakujua ya kwamba kuna kitu spesheli ndani ya huyo mwanamke ambacho yeye hakuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kuwa na mtoto ambaye yuko katika mipango ya Mungu kuliko kujizalia wengi wasio na kusudi katika mipango ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingi tunakuwa na vitu vingi, lakini ukimtafuta Mungu unakuta kwamba Mungu hakuwepo. Vingine tumevipata kwa hila, vingine tumevipata kwa ujanja wetu, na unakuta kwamba tumerundika vitu vingi kiasi ya kwamba hatuna haja na Mungu kwa sababu tunafikiri tunavyo. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa kusudi lake na tuweze kuelewa ya kwamba ana kusudi na wewe kama mtu binafsi, wala sio na umati. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Mungu amekuwa akitafuta mtu, na hata wakati huu alikuwa anatafuta mtu, na alikuwa anatafuta mtu ambaye atakayesimama na kuhesabika na kujulikana kato ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu mcha Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa anatafuta mtu. Nikurudishe nyuma kidogo, ni ya kwamba kulikuwa na hekalu pale Shilo ambapo hawa walikuwa wanakwenda kusali mwaka baada ya mwaka. Kulikuwa na kuhani na alikuwa na wanawe wawili wanaoitwa Hofni na Phineas. Na tunaambiwa kwamba watu hawa wawili, ukisoma maandiko inakwambia kwamba hawa vijana wawili wa Eli walikuwa ni katili na kaidi, hawakumcha Mungu, japokuwa walikuwa katika hekalu. Na sihitaji kusema sana kwa sababu hata wewe unajua, unapofungulia TV yako unaona vituko vinavyofanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wanaoitanishwa na Mungu, wanaojiita watumishi wa Mungu, lakini ni watumishi wa matumbo yao wenyewe. Unawaona wapo na kila mara wanakuambia utume mbegu, na watu wengi bila hata kutumia akili wanatuma mbegu huko. Na makanisa ambapo wametoka, unakuta kwamba kuna matatizo na mahitaji, lakini yale hayashughulikiwi. Unatumia tapeli, unaacha nyumbani unapolishwa. Haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa Hofni na Phineas walikuwa ni wana wa kuhani na walikuwa wanatumika hekaluni na walikuwa ni kaidi na katili, walikuwa kinyume cha Mungu aliye hai. Na Mungu alikuwa anatizama na kuona na kujua tatizo lililokuwa katika hekalu lake, na akawa anatafuta mtu ambaye atakuja ili kuweza kuwaondoa hawa, akasimame kwa pengo kwa niaba ya watu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eli kuhani alikuwa hajaweza kufanya jambo hili na wanawe. Wanawe wamekuwa kaidi, wanawe wamekuwa walafi, wanawe wamekuwa watu wasioeleweka na wamekwenda kinyume cha Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo Mungu akafika mahala akawa anatamani kuwaondoa na kuwafutilia mbali, na akawa amezungumza na akasema, nitaondolea na nitafutilia mbali nyumba ya Eli na niweze kuweka mtu mwingine ambaye atakuwa anaucha moyo wangu na anatafuta uso wangu. Haleluya. Na kwa hiyo tunaona ya kwamba kusudi la Mungu tangia mwanzo kufunga tumbo la Hana ilikuwa ni ya kwamba kusudi lake lilikuwa limesambaratishwa na watu waliokuwa hekaluni. Walikuwa sio wacha Mungu. Na hata leo chunguza, utakuta ya kwamba mahala ambapo Mungu anapoinuliwa mara nyingi utakuta kwamba watu wanataka kukaa pembeni, hawataki kukaribia sana. Mahala ambapo kuna uongo mwingi utakuta wote wanarundikana kule, wakifagiliwa kule, wakiangushwa, wakipigwa dafrau, wakiambiwa zunguka lia ukitoka, na vituko vya kila namna. Wako huko wengi. Unashangaa wamesukumwa na nini kwenda pale. Lakini mahala ambapo neno la Mungu linahubiriwa, mahala ambapo kuna uhuru wa kweli, unakuta kwamba ni watu wachache ambao mioyo yao imeguswa na Mungu, wanatamani kuwa mahala kama pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka umwangalie huyu mama, mwaka baada ya mwaka anaandamana na mumewe na mke mwenza kwenda Shilo kumwabudu Bwana. Mwaka baada ya mwaka anajitokeza na dhabihu yake maradufu kama mumewe alivyompa. Mwaka baada ya mwaka anakwenda na kuomba na kulia mbele za Mungu kwa kilio ambacho Mungu alipokuwa akikisikia hakikumfurahisha. Wakati mwingine unaweza kuomba maombi ambayo Mungu anaposikiza anaangalia kwingine. Haleluya. Tunafikiri ya kwamba ni kila ombi linalopokelewa na Mungu. Kuna maombi mengine yanasababisha Mungu angalie pembeni. Anasema bado. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwa miaka Hana alikwea na Penina na mumewe, akaenda Shilo akimwomba Mungu, fungua tumbo langu, nipe mwana, nipe mwana wa kiume, hata mimi nikuwe kama wanawake wengine, hata mimi niheshimike kama wanawake wengine, hata mimi nitambulike kama wanawake wengine. Mungu anaposikia hivyo anasema, Hana, hauko tayari kwa kile ambacho nataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mwingine unapita, Hana anarudi na ombi. Wakati huu anafikiri sasa amepata hekima nzuri ya kupiga maombi. Anasema, Mungu niinue tena, nikumbuke tena, nipe mwana tena, hata mimi niwe kama hawa wanawake. Mungu anasema, sikutaka uwe kama wao, nataka uwe wewe, nataka wewe uniche mimi kama Mungu, sitaki uwe kama wao.